Kuongezeka kwa visa vya mauaji ya kijinsia nchini kumehusishwa na matumizi ya pombe haramu. Waziri wa Jinsia, Utamaduni na Huduma za Watoto, Hannah Cheptumo, ameonya kuwa ukatili wa kijinsia unaendelea kuongezeka kwa kasi ya kutia wasiwasi, hususan katika kaunti ya Murang'a. Waziri Cheptumo amewataka wanawake kujiondoa mapema katika mahusiano hatarishi kabla hali haijafikia kuwa mbaya zaidi. Yvonne Kemuma anatufungulia jamvi la Mizizi Wikendi kwa taarifa hii.
Waziri wa Jinsia, Utamaduni na Huduma za Watoto Hannah Cheptumo ameonyesha wasiwasi wake mkubwa kuhusu kuongezeka kwa visa vya mauaji ya kijinsia nchini, akilaumu hali hiyo kwa matumizi ya pombe haramu. Akizungumza wakati wa mkutano mkuu wa mwaka wa 74 wa shirika la maendeleo ya wanawake uliofanyika katika kaunti ya Murang'a, Waziri Cheptumo alisema kuwa takwimu za hivi karibuni za ukatili wa jinsia ni za kutisha.
Yaani hii shida haifanyiki kwa ule mtu mjui. Wenye wanaodhulumu, wenye wanaua ni wale watu wa familia. Homes and families should be spaces of safety and care. They are now increasingly becoming places of fear and violence.
Waziri Cheptumo alifichua kuwa kaunti ya Murang'a imo miongoni mwa kaunti zinazoongoza kwa ripoti ya visa vya ukatili wa jinsia, ikiwa ni asilimia 53.7 ya visa vinavyoripotiwa.
Ile vitu yenye inaleta hiyo kudhulumiana ama hii fujo ambayo tunaona katika familia ni mambo ya pombe na mihadarati. Yaani pombe, pombe kali, pombe ambayo inauzwa huku na kwa pombe mbaya ndio inaleta sasa hii shida ambayo tunaona katika hii familia, kwa mafamilia. Ndiposa president akasema mambo ya pombe ikome kabisa.
Zaidi ya matumizi ya pombe haramu, Waziri Cheptumo aliwatahadharisha wanawake dhidi ya kuendelea kubaki katika mahusiano hatarishi.
Saa zingine unaanza kuona mtu anaenda kuwa mnyama na unavumilia. Unaona mtu ameanza kukunywa pombe, macho imechange, ilikuwa white imeanza kuwa red, na anashinda akikwambia nitakuua. Na wewe unasema sitaenda kwa sababu nimeolewa, nikienda watu wataona nini, watu wa kanisa watanichekelea. Unangoja kifo. Enda uripoti. Mama akikufa, familia imekufa.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa taifa wa shirika la maendeleo ya wanawake Rahab Mwiu alilaani ongezeko la visa vya ndoa na mimba za utotoni, akisema hali hiyo inawanyima wasichana haki yao ya msingi ya kupata elimu.
Watoto saa ingine wanajipeleka hali mbaya, lakini mtoto wa 13 years anjui hali mbaya CS. She is too young to know. Her body has not even formed. This is the GBV we are talking about. How do we start getting children giving birth at 13 years in the 21st century? It is not acceptable.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa idara ya serikali ya jinsia na hatua za uthibitisho Anne Wang'ombe alisema serikali inaendelea kutekeleza mipango mbalimbali ya kuwawezesha wanawake kiuchumi.
The government is ready and willing to support women because first and foremost, His Excellency the President is our number champion.
Yvonne Kemuma, Runinga ya KU.